Naam, na hichi ndicho ambacho kimejiri katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Kama unavyopata kuona hapa, hivi ni vikosi vya Wagner PMC, na ripoti ambayo imejiri hivi sasa ni kwamba vikosi vya Wagner PMC hivi sasa vimepata kuzingira mkoa wa Bakhmut, na tangazo la kuondolewa kwa wanajeshi wa Kiukraine ama kujiondoa wao wenyewe hivi sasa limepata kutangazwa na vikosi vya Wagner, ama mkurugenzi wa Wagner PMC amepata kusema ya kwamba vikosi vya Kiukraine viondoke mara moja kama wanayapenda maisha yao, kwa maana kwamba hivi sasa vikosi vya Wagner PMC vimesha dhibiti asilimia kubwa sana ya eneo la Bakhmut. Muda sio mrefu tutashuhudia ya kwamba wanatangaza wamesha uchukua mji wa Bakhmut kwa 100%. Mpaka hivi sasa vikosi vya Wagner PMC vimepata kutangaza rasmi kwamba wamepata kuzingira mkoa huo kwa takribani 90% na zaidi hapo. Na vikosi vya Wagner hivi sasa baada ya kuzingira kwa takribani 90% plus, basi wamepata kugundua ya kwamba vikosi, yani maeneo machache ambayo yamebakia ili wapate kuyanyakua, wamepata kubaini ya kwamba wanajeshi wa Ukraine ambao wapo huko ni watoto na wazee kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho kimefanya mkurugenzi wa Wagner PMC kutoa salamu kwa bwana Volodymyr Zelensky ya kwamba wanajeshi ambao anawaona huko hivi sasa ni wazee na watoto, kitu ambacho kimeonyesha wazi ya kwamba vikosi vya Kiukraini vimepata kushindwa, ama niseme wanajeshi wa Kiukraini hivi sasa wamekuwa ni wachache mno kiasi kwamba wanawatuma watoto na wazee. Kiongozi wa Wagner PMC ampata kutuma salamu hizo ya kwamba bwana Vladimir Zelensky apate kuwapeleka wanajeshi wa Kimarekani kule, kwa maana kwamba inaonekana wanajeshi wa Kiukraini wameisha ili wakauawe huko, basi wameamua kuwatuma mpaka watoto. Basi bwana Vladimir Zelensky anatakiwa kupeleka wanajeshi wa Kimarekani huko ili wakakutane na vikosi vya Wagner PMC wapigwe vibaya mno, kwa maana wao ndio ambao wanapeleka silaha pale nchini Ukraine. Basi kiongozi wa Wagner PMC ampata kumuonya bwana Vladimir Zelensky kupeleka watoto pale nchini Ukraine, hususan katika eneo la Bakhmut ambako mashambulizi ambayo yanafanywa kwa jitihada kubwa sana na hao ambao wanaonekana ni watoto na wazee. Basi kiongozi wa Wagner PMC ampata kuonya ya kwamba atawaangamiza watoto hao na anamuomba bwana Vladimir Zelensky apate kuwaonea huruma watoto hao, bali apeleke wanajeshi wa Kimarekani huko ili ndio wapambane nao, kwa maana kwamba vikosi vya Wagner PMC haviwezi kupambana vita na watoto wadogo ama wazee, bali wamemuomba bwana Vladimir Zelensky apate kuonyesha huruma kwa watoto hawa na wazee ambao wanastahili kuendelea kuishi. Basi vikosi vya Wagner PMC hivi ndivyo ambavyo vinaendelea kuzingira maeneo ya huko Bakhmut kutokana na namna ambavyo wampata kudhibiti vema mkoa huo wa Bakhmut ambao umpata kusumbua kwa takribani mwaka mmoja na miezi, ambapo tumeona vikosi vya Ukraine vinaendelea kupambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanakomboa maeneo hayo. Basi kufuatia tangazo hili ambalo limetolewa na mkurugenzi wa Wagner PMC, basi inaonyesha wazi ya kwamba vikosi vya Kiukraine vimepata kushindwa vita hivi na katika eneo hilo, na hivi sasa eneo hilo liko kwa 90% plus mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC. Hivyo tutegemee muda si mrefu eneo hilo likakabidhiwa mikononi mwa vikosi vya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, mzozo huu ambao umedumu kwa takribani mwaka mmoja na bado mzozo huu umeendelea kuwa ni mkubwa siku hadi siku na kuendelea kuchukua taswira mpya ambayo ni mbaya zaidi na yenye kuleta uharibifu mkubwa na madhara makubwa sana pande zote mbili. Eneo la Bakhmut ni eneo ambalo limepata kusumbua sana tangu kuanza kwa operation nchini Ukraine, operation ya Urusi dhidi ya manyang'au ambao wameamua Shirikiana na Ukraine katika kuishambulia Urusi. Basi mpaka hivi sasa ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kudhibiti vema mikoa mbalimbali huko nchini Ukraine, na huku ikiendelea kusonga mbele zaidi na kupata ushindi mkubwa katika uwanja wa kivita huko Bakhmut hivi sasa kwa asilimia zote hizo, asilimia 90 na zaidi hapo, ni kwamba vikosi vya Urusi vimepata kudhibiti eneo hilo vema kabisa, kitu ambacho kimepelekea kumuonya Bwana Volodymyr Zelensky upelekwaji wa wanajeshi ambao ni watoto na wazee, kitu ambacho kimeonyesha wazi ya kwamba Ukraine imeishiwa wanajeshi. Na mpaka hivi sasa ni kwamba vikosi vya Wagner PMC vinaona kwamba Bwana Volodymyr Zelensky anachelewa kuwatuma Wamarekani pale ili wakakutane na chamtema kuni, kwa maana kwamba kutumwa kwa wazee na watoto hii ni kuhatarisha maisha yao dhidi ya vikosi vya Wagner PMC. Vikosi vya Wagner PMC havina mchezo katika uwanja wa kivita na huwa vinafanya mashambulizi ya kutisha zaidi, na ndio maana walivyopata kuona watoto wadogo na wazee katika uwanja wa kivita, basi wakaamua kutuma salamu za pole kwa Bwana Volodymyr Zelensky. Basi uwanja wa kivita hivi sasa umeendelea kurindima kwa makombora ya kutosha, hususan hapo Bakhmut ambako tangu kuanza kwa mzozo hapo nchini Ukraine, basi ni kwamba eneo la Bakhmut ni eneo ambalo lina vilipuzi vya kutosha na ni eneo ambalo limefanyika mashambulizi makubwa zaidi, lakini pia wanajeshi wengi zaidi wamepotelea katika mkoa huo wa Bakhmut. Hivi sasa ushindi kwa vikosi vya Wagner PMC basi unaashiria wazi ya kwamba Ukraine na Marekani na NATO kwa ujumla wamepata kushindwa katika kukomboa eneo hilo, na maeneo machache ambayo yamebakia ili Wagner PMC kuikabidhi Bakhmut mikononi mwa vikosi vya Urusi rasmi na wao waendelee kusonga mbele zaidi, basi ni maeneo machache zaidi ambayo yamebakia ili eneo zima la Bakhmut liwe mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC kisha vikabidhiwe kwa vikosi vya Urusi, na hii itakuwa ni hatua kubwa zaidi. Lakini pia ikumbukwe kwamba mwezi wa pili Bwana Vladimir Zelensky alipata kuonya kwamba Urusi wanaelekea upande wa mashariki na huenda labda wanataka kufanya mashambulizi mapya mnamo mwezi wa tatu, na huu ni mwezi wa tatu. Eneo la Bakhmut limezingirwa na wanajeshi wa kutosha, wanajeshi hao ambao ni wanajeshi wa Wagner PMC. Basi hii inaashiria wazi ya kwamba tutaendelea kusikia habari mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri katika uwanja wa kivita, hususa ni nini ambacho kitafanywa na vikosi vya Urusi katika mwezi huu wa tatu, kutokana na kile ambacho Bwana Vladimir Zelensky mwenyewe kwa kinywa chake alisema ya kwamba vikosi vya Urusi huenda vinataka kufanya mashambulizi mapya mnamo mwezi wa tatu mwaka huu 2023. Na mpaka hivi sasa ni kwamba vikosi vya Urusi vinaendelea kuchukua ushindi, kupata ushindi katika maeneo mbalimbali huko Ukraine, na kufuatia wanajeshi wengi ambao waliendelea kusonga mbele upande wa mashariki, basi huko pia tutasikia habari nyingi zaidi kutokana na kwamba mwezi wa tatu ndio huu umeshatimia na wanajeshi wa Urusi wameendelea kutumia nguvu kubwa katika uwanja wa kivita kuhakikisha kwamba wanaendelea kujitwaria maeneo mbalimbali, lakini pia malengo haswa ikiwa ni kulichukua eneo zima la nchi ama taifa la Ukraine. Ukraine mpaka hivi sasa licha ya kwamba inapatiwa msaada wa kijeshi, lakini bado imeendelea kukutana na kipigo cha kutisha kutoka kwa vikosi vya Wagner PMC ama vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kuendeleza operation na kuhakikisha kwamba wanawaondoa wote ambao wanasapoti mambo ambayo ni kinyume na taratibu ambazo Bwana Vladimir Putin mwenyewe pia amezikataa kuingia katika taifa la Urusi. Operation hii ambayo bado imeendelea kuwa gumzo na kila siku imeendelea kuchukua sura mpya na mashambulizi mapya zaidi, tena ambayo ni hatari zaidi kuliko ambayo yampata kufanywa kipindi cha awali. Basi hivi sasa vita ya Urusi na Ukraine imeendelea kuwa ni hatari katika uso wa dunia, hususa ni kwamba haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu Operesheni nzito namna hii, basi kinachoendelea kujiri siku hadi siku ni kitu cha kushangaza zaidi, ambapo tunashuhudia mashambulizi ya kutisha na silaha mbalimbali zinaendelea kutumika katika mapambano hapo nchini Ukraine, kitu ambacho kinapelekea watu wengi waendelee kuona nguvu za kijeshi za mataifa magharibi, lakini pia na nguvu za kijeshi za Urusi. Mpaka hivi sasa nguvu za kijeshi za Urusi zimeendelea kuwa ni nguvu ambazo zinaogopewa zaidi na Marekani kutokana na namna ambavyo wamedumu katika mzozo huu na silaha zao zote ambazo wanazituma zinaendelea kushindwa. Lakini pia upande mwingine taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kwamba Irani inaweza ikaipatia makombora ya nyuklia, lakini pia na makombora mengine Urusi muda so mrefu, na hii itakuwa ni moja kati ya hatua ya kumwezesha Bwana Vladimir Putin ili aweze kushinda vita hivi. Lakini pia ikumbuke kwamba Ukraine yeye pia anakabidhiwa silaha kutoka mataifa ya magharibi, hivyo Irani kupeleka silaha pale basi itakuwa ni sawa, kutokana na kwamba Irani pia ni nchi ya pili duniani kwa kuwekewa vikwazo, ukiondoa Russia ambayo ina vikwazo vingi zaidi tangu kuanza kwa operation yake pale nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa Irani na Urusi ni nchi ambazo zina vikwazo vingi zaidi ulimwenguni, na kitu ambacho kinapelekea nchi hizi ziendelee kushirikiana vizuri kabisa, hususan katika operation ya kuwapiga manyang'au katika uwanja wa kivita. Mimi niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali kuhusiana na mzozo huu. Basi eneo la huko Bakhmut limeendelea kuwa na milipuko ya hapa na pale kutokana na namna ambavyo udhibiti unavozidi kuwa mkubwa, basi na mashambulizi ya kutaka kukomboa yanazidi kuwa makubwa. Basi ushindi huu ambao unaendelea hivi sasa ni kwamba pia kuna changamoto za hapa na pale ambazo watoto na wazee wanaendelea kushambulia huko, kama ambavyo kiongozi wa Wagner PMC amepata kuonya. Basi eneo la Bakhmut limekuwa na taswira mbaya kweli kweli, na ni eneo ambalo ikumbukwe kwamba vilipuzi vingi zaidi vipo tangu kuanza kwa operation ya Urusi nchini Ukraine, kitu ambacho kinapelekea mkoa huo kuwa ni magofu, lakini pia ni mkoa ambao unatisha kweli kweli na ni mkoa ambao umemeza roho za watu, kitu ambacho kinafanya watu wengi waogopee zaidi kuishi ama kulizungumzia eneo la Bakhmut kwa namna ambavyo limekutana na mashambulizi ya kutisha tangu kuanza kwa operation nchini Ukraine. Eneo la Bakhmut limeshambuliwa zaidi kuliko mikoa yote nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo limekuwa na upinzani mkubwa haswa katika mashambulizi, na eneo hili ambalo Ukraine walikuwa wanalitumia vema katika kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi, basi hivi sasa linawatoka mikononi mwao na kuingia mikononi mwa Warusi, kitu ambacho kitasaidia zaidi na kurahisisha operation ya vikosi vya Urusi na kupelekea Ukraine nzima kuingia mikononi mwa taifa la Urusi kutokana na namna ambavyo vikosi vya Wagner PMC vimepata kulidhibiti eneo hili. Eneo hili ikumbuke kuwa ni kituo ambacho Urusi ikichukua basi kitakuwa ni kituo rahisi sana katika kufanya mashambulizi nchini Ukraine na itarahisisha kushinda vita hivi katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, kutokana na kwamba eneo hili ndilo ambalo linaweza likawa kituo kikubwa sana kwa vikosi vya Urusi katika kusambaza silaha mbalimbali na huduma mbalimbali kwa wanajeshi, lakini pia namna ya kuishambulia Ukraine itakuwa ni rahisi sana kwa sababu eneo hilo pia ni eneo la mjini, kitu ambacho hivi sasa Ukraine wanatakiwa kupambana zaidi na kuhakikisha kwamba hawakubali kupoteza ni eneo hili. Kwa maana hiyo udhibiti wa vikosi vya Wagner ambao umefanyika ama umejiri hivi sasa, basi ni dalili mbaya zaidi kwa vikosi vya Ukraine ambavyo vilikuwa vinadhibiti eneo hilo ama vinatumia eneo hilo katika kushambulia vikosi vya Urusi.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.